Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kwenye khutba iliyopita tulizungumzia almahabbatu baina almu'minin, mahaba na mapenzi kati ya waumini. Tuliangazia kwa kadri tulivyoafikiwa na Allah tabaraka wa taala kwenye kuona mahimizo ya sheria yetu kwenye kutuhimiza sisi la kupendana na kushikana. Khutba ya leo, Mungu akipenda, tutazungumzia ubora na umuhimu na fadhila la jambo la kusameheana. Jambo la kusameheana ni jambo bora sana na ni jambo muhimu sana. Tutaona mbele ya safari namna sheria yetu pamoja na wanazuoni waheshimiwa walivyotoa maneno yao kwenye kwao kupiga mbizi kwenye kitabu kitukufu kitakatifu cha Qur'an kutuonesha sisi umuhimu wa jambo la kusameheana. Asema Luqman kumwambia kijana chake, ithnatani la tadhkuruhuma abada, mambo mawili, vitu viwili usivikumbuke kabisa, usitake kutaja vitu viwili. Jambo la kwanza alimwambia, isaatu nasu ilaik, watu wakikufanyia mabaya, mmetendewa mabaya na watu, usitake kuyakumbuka na kutaka kuyasema. La kwanza. La pili jambo, wa ihsanuka linnas, na wewe ukitendea watu wema. Kitendea watu wema, usitake kusema, usitake kujisifu, usitake kila uendapo kusema nimewafadhili ama nimewafanyia. Kwenye hichi kifungu cha kwanza, kwenye naswaha bora njema alizozitoa baba kumpa mwanake, mimi nimepata picha kamili ya kuwa hakuna kitu bora katika dini kama nasaha. Hakuna kitu bora katika dunia kama nasaha. Nasaha ndio kila kitu, lakini tu nasaha njema, kwa kuwa si kila nasaha nasaha. Kuna nasaha ungaona watoa nasaha, lakini katika kumpoteza unayempa nasaha. Nasaha kama hizi njema ni nasaha ambazo kwamba kila mzazi astahiki kuwa nazo kwenye kwake kutaka kumnasihi mwanake. Sisi tumekuwa umma bora Lilitufanya sisi kuwa umma bora, mambo ni hayo hayo ya nasaha. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Haya ukiyatizama kwenye sisi kuamrishana mema, kwenye sisi kukatazana maovu, hizo ndizo nasaha. Ndipo wakasema wanazuoni waheshimiwa, an-nasihatu mir'atul umma, nasaha ni kioo cha umma. Nasaha ni kioo cha umma. Kioo ni kinachokuonesha wewe umefana ama hukufana, umependeza ama hukupendeza. Mimi kabla sijakuja kuhutubu, baada ya kuiweka kofia kwenye kichwa, nilitizama kwenye kioo. Kioo ramani kwangu kunionesha ya kuwa imeketi ndivyo ama imeketi sivyo. Nimetegemea kioo kwenye kunionesha mimi ramani. Sasa la nasaha kwa umma ni kioo chenye kutuonesha sisi umma ya kuwa mufanyavyo ndivyo, mufanyavyo sivyo, jirekebisheni, fanyeni hivi. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni katika imani, tupeaneni nasaha, nasaha zilizo njema. Alisema Luqman kumwambia kijana chake, ithnatani la tadhkuruhuma abada, vitu viwili usitake kuvitaja na kuvikumbuka, isaatu nasu ilaika wa ihsanuka linnas. Ghazali rahimahullah asema alafu, hili jambo la kusamehe, sifatu min sifati llahi taala, ni sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala. Katoa dalili iliyoko katika suratu An-Nisa aya 149 kwenye Allah tabaraka wa taala kutuambia sisi, intubdu khairan au tukhfuhu, mukiyadhihirisha mambo ya khairi au mukiyaficha, au tafu anisui, au mukasamehe mambo mabaya mabaya, fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusamehe mwenye uwezo. Sifa hii ya Allah tabaraka wa taala ya kuwa mwenye kusamehe na mwenye uwezo hata ilipatikana kwenye athari, kwenye kwao kusema katika malaika ambao kwamba wameibeba arshi ya Allah tabaraka wa taala, baadhi yao husema maneno haya, husema subhanaka ala afwika ba'da qudratika, sema ya kuwa subhana, utakaso ni wako wewe, ala afwika, juu ya usamehevu wako, baada kudratika, baada ya kuwa wewe una uwezo. Kusudio nini kwenye maneno hayo ama kwenye aya iliyotangulia? Tabari asema katika tafsiri yake Jami al-Bayani an Ta'wili al-Ayi al-Quran, asema anna Allah, ya kuwa Allah tabaraka wa taala lam yazal dha afwi, hakuwacha Mwenyezi Mungu kuwa mwenye wa kutoa msamaha, mwenye msamaha mwingi, an ibadihi, kuwapa msamaha waja wake, maa qudratihi ala iqabihim ala maasiyatihim iyahu, pamoja kuwa na uwezo wa kutaka kuwaadhibu wao baada wao kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ni mangapi tuyatendao katika dunia? Ni maovu mangapi tufanyayo kwa Mungu? Mungu hatuoni? Mungu tuona. Kwenye kwake kutuona huweza kutuadhibu hapo kwa hapo, huweza kututandika hapo kwa hapo, lakini kasema ya kuwa wate wape msamaha kwa kuwa ana sifa ya kusamehe. Mimi na wewe tusiokuwa na uwezo wa kulipiza baada ya kufanyiwa maovu, kwa nini tusisamehe? Kwa nini tusisamehe ili tupate ubora wa kusamehe kwetu sisi? Mimbabi aula, ikiwa Mungu mwenye uwezo huweza kusamehe, mimi na wewe takatusamehe sana hata kumliko Allah tabaraka wa taala. Sasa baada ya Allah tabaraka wa taala kuwa na sifa ya kusamehe, alimwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwambia katika suratu Al-Imran aya 159, fa'fu anhum, wasamehe ewe Muhammad, wastaghfir lahum, na uwatakie wao msamaha.
Kwenye haki zako wakizipunguza, wakitaka kuvunja haki zako, ewe Muhammad wasamehe. Na wakitaka kuvunja haki za Allah tabaraka wa taala, na wakivunja haki za Allah tabaraka wa taala, wastaghfir lahum, watakie wao msamaha. Mungu ana haki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, lillahi haqqun laysa li'abdihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu haqqaini haqqan wahida min ghairi tamyizi wala furqan. Sema ya kuwa lillahi haqqun laysa li'abdihi, Mungu ana haki ambao kwamba mja wake Muhammad hana, wa li'abdihi haqqun huma haqqani, na mja wake Muhammad naye ana haki. Hizo ni haki mbili, haki ya Mungu na haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema ya kuwa la taj'alu haqqaini haqqan wahida, musijalie haki mbili hizi za Mungu na za Mtume kuwa ni haki moja. Ukataka kumpa Mungu ya Mtume na mukataka kumpa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mungu, min ghairi tamyizi wala furqani, pasina kupambanua na kutaka kutofautisha. Sasa wao wana haki. Kwenye haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu alimwambia fa'fu anhu. Kwenye haki za Allah tabarak wa taala Mungu alimwambia wastaghfir lahum. Ndugu zanguni wapendwa, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada yake yeye kuhimizwa kwenye mahimizo ya kusamehe, sikieni maneno aliyoyanena. Abdullah yasema ya kuwa kaanni andhuru ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba mimi natizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yahki nabiyan min al-anbiya'i, kwenye kwake kuhadithia mmoja katika manabii. Dharabahu qaumuhu, alipigwa na watu wake, faadmauhu, mpaka wakamtoa madamu. Wa huwa yamsahu damma an wajhihi, na akawa yule nabii yule mtume hufuta damu kwenye uso wake. Wayaqul, kisha akisema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Mola wangu wasamehe watu wangu, wasamehe jamaa zangu, fa innahum la ya'lamun, hakika ya wao hawajui watendalo. Hapa kwenye kusoma kwangu katika hadithi hii, kwenye kuangalia katika Fathul Bari ambao kwamba ni sharhi ya Sahihul Bukhari, kwenye kuiangalia nilipata tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ilisema ya kuwa ni Mtume Nuhu ndo aliokusudiwa hapa. Kwenye kwake yeye kateswa na watu wake, kapigwa na watu wake, kabla hajakata tamaa na kusema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, kabla hajasema maneno haya. Kuna tafsiri ilisema ya kuwa ni Nuhu. Tafsiri ya pili ikasema ya kuwa la, nilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Kwenye vita vya Uhud kaumizwa, kajeruhiwa, katolewa madamu. Kwenye kwake kutolewa madamu, nyoyo za masahaba ridwanullahi alayhi zikajaa huzuni. Kwenye kujaa huzuni, Mtume kataka kuliwaza, kawaambia ya kuwa musishtuke kwangu mimi, kuna nabii kabla yangu mimi alitanguliwa kufanya hivi. Tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu yasema ya kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alihadithia hayo, kisha alikuwa shapawa wahi ya kuwa yatakuja mtokea hayo. Sasa alipopigwa siku hiyo, kawaambia maswahaba zake, ile niliyowaambia, yale niliyowaeleza ndio haya leo yamenikumba, kusudio niliyoyanena ilikuwa mimi mwenyewe. Lakini tunapotaka sisi ni wapi? Kwenye kwake kutandikwa na kusema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu wasamehe watu wangu, hakika yao wao hawajui. Na kusamehe hapa tafsiri zasema si kusamehe madhambi yote, yani ya kuwa alal itlaq madhambi yote wasamehewe, ni madhambi ya wao kumtandika. La ungekuwa humsamaha aliombea kwa Mungu, ingekuwa ni msamaha kote, ingekuwa wale pia waliomtandika Wote waingie katika Uislamu. Kusudio lilokusudia hapa ni kosa la kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala liko kwenye Waislamu wapendwa, tumefikia hapa alipofikia Mtume kwenye kutandikwa na kusamehe, pataka ustahimilivu wa hali ya juu, na yeye ana kibali cha mbinguni. Kwenye kwake kuwa na kibali, lao wangesema ya kuwa feka wao, maliza wao, tengeneza wao, mbingu ingekuwa tayari yataka kufanya kazi yake. Lakini alisema la, ewe Mola, wasamehe watu wangu, hakika watu wangu hawajui. Tumwigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kufaulu. Aya ninayoikariri mara nyingi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mambo kama haya, ni nani tunayemuiga? Ni nani tunayemfuata? Baada ya sisi kuambiwa ya kuwa kiigo chema kiko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi tulivyo ni sisi kukosa kumfuata yeye. Tulipokosa kumfuata yeye ndio ikawa ya kuwa hatusameheani sisi kwa sisi. Sasa iangalie sheria yetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofundishwa naye. Sasa umuhimu wa jambo la kusamehe, naye alifundisha maswahaba zake na akawahimiza maswahaba zake. Uqba asema laqaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilikutana na Mtume rehma na amani zimshikie. Fa akhadtu biyadihi, nikanshika mkono wake. Uqba akashika mkono wa Mtume. Fakultu, nikasema, Uqba sema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni bifawadilil a'mali, nipe mimi habari ya amali zilizo bora zaidi. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Uqba, ewe Uqba, swil man qata'aka, muunge aliyokukata, wa'ti man haramaka, na umpe aliyokunyima, wa'fu amman dhalamaka, na umsamehe aliyokudhulumu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Uqba, swil man qata'aka, muunge aliyokukata. Sisi hukatana kwenye kwetu kukatana kwa mambo yasiyokuwa na msingi wala ya sheria. Sisi hukatana kwa mambo ya kiupuuzi na kiupumbavu. Kwenye ukiangalia sababu, si sababu ya kufanya sisi tukatane, lakini maalasafu shadid, kwenye la sheria na la usawa sisi hatukatani, kwenye ya upuuzi sisi hukatana. Hii aya munaosomewa mara nyingi kwenye khutba zikianza, ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Hii wal arham, kiangalia tafsiri yake, baadhi ya wanazuoni wasema ya kuwa ni sisi tuwe na hadhari kwenye kuvikata vizazi. Lakini leo vizazi hukatwa, leo vizazi huvunjwa kwa mambo ambayo kuwa si ya kimsingi wala si ya kisheria. Kaambiwa Uqba na Mtume, swil man qata'aka, muunge aliyokukatwa, wati man haramaka, wati man haramaka, na umpatie aliyokunyima. Sisi wanaostahiki kupawa hatuwapi, na wasiostahiki kupawa twawapa, ya kuwa sisi tumesimama kwenye kutaka kuikhalifu Qur'ani. Aliambiwa ya kuwa mpatie mwenye kukunyima, aliyokunyima wewe usimnyime, wewe mpatie. La mwisho, wafu amman dhalamaka, na msamehe aliyokudhulumu. Kwenye kudhulumu kinafsi yako, kwenye kukudhulumu kimali yako, kwenye kukudhulumu heshima yako, yoyote sampuli yoyote itakayoingia katika vigawanyo vitatu hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Uqba, samehe samehe aliyokukosea. Ndugu zanguni wapendwa, kwenye kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Uqba hivyo? Kwa sababu ni vile alivyosema Allah tabaraka wa taala, wala tastawi alhasanatu wasayyi'ah, hayawezi kulingana mazuri na maovu.
Kwenye mazuri mwisho wake huwa mazuri, na kwenye maovu mwisho wake huwa maovu, kwa sababu siku zote aljazau min jinsil amal. Sasa hapa aliambiwa ya kuwa haliwi sawa ovu na jema. Jema siku zote ni jema, na jema huwa lina mwisho mwema. Idfa billati hiya ahsan, ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu kaannahu waliyyun hamim. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinga ewe Muhammad, waliokufanyia maovu usiwafanyie maovu. Ovu liloletewa lilipe ovu kwa jema, ndivyo Qur'ani inavyotufundisha sisi. Mwisho akaambiwa yule unayemtendea mema baada ya yeye kukutendea wewe uovu, Mungu humbadilisha akawa kipenzi chako na mwenye kukusikitikia na mwenye kuwa na ruhuma na wewe. Sasa siku zote kwenye haya tuliyoyapata ni kwa kuwa ukitendewa ovu usilipe ovu. Si asili ya maovu kulipwa maovu, ni asili ya maovu kulipwa mema. Kwenye khutba yetu ya kwanza tumeona ya kuwa ni kweli kwenye jambo la kusamehe sheria imehimiza. Je, kwenye sisi kusameheana pana matunda ndani yake ama hakuna matunda ndani yake? Baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa madhambi. Mtu akisimama kwenye kutaka kumsamehe mwendani wake, Allah tabaraka wa taala atamsamehe madhambi yake. Aisha asema, lamma anzala Allahu baraati, pindi Mwenyezi Mungu alipoteremsha utakaso wangu na kunisafisha mimi na kuniweka mbali na kwa yale waliyosema. Kuwekwa mbali vipi? Ni aya gani inaonesha ya kuwa alitakaswa Aisha? Ni aya iliyoko katika Sura An-Nur aya 26. Baada yake yeye kuambiwa amezini na Safwan ibn Mu'attal Dhakwani, kwenye kwake kuambiwa amezini, mambo yalienea, habari zilikuwa nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa kwenye moyo wake sikitiko, mpaka siku hiyo akaja kumuuliza Ali radhiallahu anhu, wasemaje kuhusu habari za Aisha zilizoenea? Ali akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, annisau siwaha kathir, wanawake ambao kwamba si Aisha ni wingi ya Rasulullah. Kwa nini utaki kujilazimisha na Aisha baada ya kuwa habari ushaletewa? Hapa nimepata picha, sina budi kuwapa na nyinyi picha kama hii. Picha gani? Picha ambayo kwamba ni hatari kushika mambo ikiwa mambo hujayapatia ubayana na uhakikisho. Kwenye kuletewa jambo hii, kuambiwa sisi injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mambo ilikuwa kama haya. Lakini hapa twasema ya kuwa ilikuwa ni mafunzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twasomeshwa sisi wanadamu na Waislamu tutakaokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni hatari kwenye lolote unaloletewa kutaka kulipokea, ni hatari kwenye lolote unalolisikia na wewe kutaka kusikia, ni hatari kwenye lolote lililoenea na wewe wataka kueneza. Tuweni wa makinifu. Tumeharibikiwa pakubwa baada yetu sisi kwa kila tuambiwalo tutaka kushika, lakini lao tungechukua sira na mafunzo ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, lijalo tukalieka kwenye meza, tukataka kulifanyia tahqiq, ni kweli ama ni uongo, tusingelifikia tulipofikia. Lakini tumefikia kote hapa kwa sisi kuharibikiwa, kwa sisi kuchukiana, kwa sisi kupigana, kwa sisi kila mmoja kumdharau mwenzake. Si lengine, ndugu zanguni wapendwa, message yangu tokeni nayo ni kwa kuwa tuambiwayo tuko tayari kuyashika. Si kila unaloletewa la ukweli na si kila unaloletewa la uhakika, bali nawaambia likiwa la ukweli na hakika, libaini ulihakikishe ili upate uhakika ni ukweli ama si kweli. Lakini angalia kwenye habari zikienea huenea. Aisha radhiallahu anha ambaye kwamba ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata Kwenye ile ukiangalia katika ile hadithi, zile zawadi zilipokuwa zikienda kwa Aisha radhiallahu anha wakati mtume yuko kwake, mpaka wanawake wengine wakafanya wivu, mpaka Ummu Salama akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia ya kuwa tutataka siku nyingine ukiwa kwetu zawadi iwe pia zaja. Mtume alifuatwa mara tatu, mara mbili hakutoa jibu, mara ya tatu alimwambia Ummu Salama, la tuudhuni fi Aisha, usiniudhi mimi kwa Aisha, fa innal wahya, hakika ya wahi, lam yatini, haukunijilia mimi hata siku moja, wa ana fi thawbi imraati, na mimi nimevaa nguo ya mwanamke ama niko kwenye nguo ya mwanamke, illa fi Aisha, isipokuwa kwa Aisha, isipokuwa kwa Aisha. Yani kusudio, haukuwahi kuniteremkia mimi wahi isipokuwa mimi niko kwa Aisha. Na riwaya nyingine yasema illa Aisha, isipokuwa Aisha peke yake. Yani wahi kila ukinijilia wanijilia mimi niko kwa nani? Niko kwa Aisha. Hakuna mwanamke yeyote katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowahi kuteremshiwa mtume wahi na yeye uko kwake. Ndivyo nilivyoyaona na elimu mbahari, na leo alionisomesha alionitufia yuko hapa, atanambia baada tukionana kwenye halaka ni kweli ama nimekosa. Kwa hivyo nawaambieni ya kuwa habari za kushikashika ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi chake Aisha radhiallahu anha kaenezewa uchafu huu. Sasa aliposema lamma anzala Allahu baraati, ni aya iliyoko katika Sura An-Nur aya 26. Mwenyezi Mungu asema alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wachafu wa wanaume wachafu, walkhabithuna lilkhabithati, na wanaume wachafu wa wanawake wachafu, watayibatu litayibina, na wanawake wazuri wa wanaume wazuri, watayibuna litayibati, na wanaume wazuri wa wanawake wazuri. Ulaika, hao, mubarrauna mimma yaqulun, wako mbali na kwa hayo wanaoyasema. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wao wana msamaha wa Mungu na wana riziki tukufu peponi. Katakaswa Aisha radhiallahu anha. Mbingu zikatoa ujumbe kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi na wewe tusiokuwa na wahi lazima tuwe na hadhari. Tusipokuwa na hadhari majumba yatavurugika. Tusipokuwa na hadhari makazi yataharibika. Tusipokuwa na hadhari misikiti itaharibika. Sasa ilipoteremshwa hii aya, qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar kasema maneno haya, wakana, na alikuwa yeye Abu Bakar yunfiqu ala Mistah ibn Uthatha liqarabatihi minhu wa faqrihi. Ikawa Abu Bakar alikuwa Abu Bakar akimpa Mistah. Mistah ilikuwa hajiwezi kimaisha, na Mistah ilikuwa kazini yake Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini kwenye ya kuenea Mistah alikuwa ni mmoja kwenye kueleza habari ya Aisha. Sasa iliposhuka hii aya, Abu Bakar akasema maneno haya, wallahi, na hapa kwa Allah, la unfiqu ala Mistahin shay'an abada, simpi tena Mistah kitu chochote, baada alladhi qala li Aisha ma qala, baada ya yale aliyosema kuhusu Aisha. Mistah wangu, Mistah ndugu yangu, Mistah mimi naenda mmoja, afadhali waseme watu kuliko kusema Mistah. Mistah wa kunitetea, Mistah wa kunisaidia, Mistah wa kunilinda, Mistah wa kuniokoa. Lakini yote hakuyaona, bali alitoa msaada kwenye kuchafuliwa mtoto wangu, kwenye kuchafuliwa kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi simpi tena Mistah, simsaidii tena Mistah. Fa anzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotakasika alitukuka kateremsha aya iliyoko katika Suratul Nur aya 22. Aambiwa Abu Bakar radhiallahu anhu, wala ya'ta lil ulul fadli minkum wasaa, wasichukue viapo wale waliona ubora kati yenu nyinyi katika dini na waliona nafasi na utajiri katika dunia, an yatu lilqurba, kutowapa akraba zao, walmasakina, na maskini, walmuhajirina fi sabilillah, na wale wenye kugura kwa barabara ya Allah tabaraka wa taala, waliyafu, wasamehe, Waliyasfahu, wasahau, wasafishe nafsi zao. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi Mwenyezi Mungu kuwasamehe madhambi yenu? Wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa msamaha, mwenye rehema, mwenye kurehemu. Ni aya hii iliyomteremkia Abu Bakar radhiallahu anhu. Lakini angalia kwenye waumini wa kweli wakilisikia la Mungu, yao walionayo huyaacha mbali wakafuata ya Mungu. Qala Abu Bakar radhiallahu anhu, Abu Bakar akasema, bala, kwa nini? Wallahi, naapa kwa Allah, inni uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Faraja ila Mistahi nafaqata allati kana yunfiqu alayhi, akarejesha zile msaada alikuwa akimsaidia nani? Akimsaidia Mistah. Waqala, kisha akasema, wallahi, naapa kwa Allah, la anziuha minhu abada, siondoshi tena mimi misaada niliyompa Mistah, siondoshi tena. Kumbe nikisamehe Mungu unisamehe, basi wacha nimrejeshe Mistah, wata niusafishe moyo wangu ili nipate usamehevu wa Allah tabarak wa taala. Na Abu Bakar tufahamini ni yule ambaye kwamba hutembea kwenye mgongo wa ardhi na ana kibali tosha shambiwa ya kwa yeye wa peponi. Kaifu na vipi mimi na wewe tusiojijua tusiojitambua, tukiyasikia haya mimbabi aula tuwe kwenye mstari wa mbele ili tutake kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Ni kweli mwanadamu akifanyiwa maovu, ni kweli Waswahili wasema hakuna lotolewa nongo, hakuna ambao kwamba haudhiki. Ni kweli utaudhika, lakini ukiudhika fanya la subira kwenye kwako kutaka kusamehe ili Mungu akulipe. Iangalieni aya inayosema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe na akasuluhisha mambo akaachilia mbali yaliyopita, ujira wake uko kwa Mungu. Hapa haukutajwa ni ujira wa aina gani. Mwajua hikma gani? Kwenye kuona kwangu ni kwa kuwa la kusamehe la taka subra, la kubalika hilo, subiri ili Mungu akulipe. Hapa ni sawasawa na kusema innama yuwaffa swabiruna ajrahum bighairi hisab. Hapa pia ni sawasawa kusema ya kuwa kwenye hadithul qudsi, as-saumu li wa ana ajzi bi. Ukiangalia la saumu, hufunga mwanadamu kwenye kwako kufunga ukantankeo wako ukata na chakula chako na kinywaji chako, taka subra juu ya hilo. Kwenye lolote unalofikiwa nalo ukisubiri, si yoyote anaweza kusubiri isipokuwa aliorehemiwa na Allah tabarak wa taala. Lengine ni hili la kusamehe. Huweza kuona ni uzito, lakini samehe ili Allah tabarak wa taala apate kukusamehe. Sote twataka kusamehewa. Ikiwa twataka kusamehewa, tusameheane sisi kwa sisi. Naanza mimi khatibu kutangaza msamaha kwa kila niliyomkosea, nakwambia ndugu yangu, nisamehe, nisamehe fi dunia wal akhirah. Alkamalu lillahi tabarak wa taala. Huweza ya kuwa nimekukosea sijui, huweza ya kuwa nimekukosea wewe kwa kusudia mimi kukukosea, na kuomba msamaha kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Nawe ikiwa umenikosea, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Tusameheneni sisi kwa sisi ili Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu. Nina nudhumu tatu za Kiswahili nimalize hotuba yangu ya leo. Mshairi asema, si bina la kukosana, ni siku sijilia mara, tuache kuwekeana chuki, machungu, hasira, watu sameheana, kusameheana ni bora. Mja hufanya hasira maovu akitendewa, jikaze uwe imara, usishindwe kutukua, ukisamehe ni bora, ndivyo tulivyoambiwa. La kweli kuambiana kwa wanadamu ni haki, pindi munapokosana na nduyo au rafiki, sawa usameheana, bure tusiweke chuki. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus.